Kwanza tunatakiwa tujue tuna wiki ya vijana. Tarehe 12 mwezi huu wa 8 tutakuwa na siku ya vijana ya kimataifa, kwamba dunia nzima kila nchi itakuwa inaadhimisha siku hiyo. Na karibu sote hapa sisi ni vijana, kweli si kweli? Kwa hivyo hiyo ni siku yetu. Na ndio maana tumesema vijana wa Makachu na wao ni vijana, na Makachu ni michezo, lazima tuwaingize kuhakikisha na wao tunaiadhimisha pamoja hii siku. Kwa hiyo tumefurahi sana tulivyoambiwa mmekubali kushirikiana nasi katika maadhimisho haya. Hongereni sana sana, tunatambua mchango wenu. Kwa hivyo siku ya tarehe 12 tayari mialiko imetoka, tutafanya shughuli yetu Baraza la Wawakilishi la zamani. Kwa mara ya kwanza Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi anatamka neno maalum kwa vijana. Tunaomba sana muwepo, hakuna kiingilio, hakuna kutozwa chochote. Njooni vijana, njooni vijana, tumsikilize Mheshimiwa Rais wetu anatuambia nini, anatuelekeza nini ili tufanikiwe kwa pamoja. Nakumbuka kuna video moja ilikuwa inatembea viral, kuna kijana mwenzetu hapa alikuwa yumo katika wanaopiga makachu, akapata ajali, akaumia yule mtoto, kwa kweli ana hali mbaya. Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo tumeshalichukua jukumu, tunataka tuende kwa wazazi wake tukahakikishe tunawasaidia katika kumtibu kijana yule. Kwa hivyo ndugu zangu, vijana oye! Makachu oye! Kwa hiyo vijana wenzangu, ile ilikuwa ni ajali, hakuna aliyolipanga. Kwa hivyo wizara kwa shida na raha tuko pamoja na nyie. Hapa nimeangalia kwa muda mfupi uliofika, nimeona ipo changamoto na nimepata taarifa kwamba vijana bado wanaendelea kuumia pamoja na uangalifu ambao mnaochukua. Tutajaribu kukaa na wenzetu, kwa mfano Bakhresa alivyotengeneza marina yake, tukachote fikra na utaalamu tuweze kuona hapa kwenye mawe ambayo hayawezi kuhamishika kama tunaweza kutengeneza yale masponji ya bahari ili vijana hata akianguka asipate maumivu. Kwa hivyo hilo tunalichukua na tutakwenda kukaa na wenzetu watupe utaalamu zaidi, ikiwezekana watusaidie namna ya kufanya. Kwa hivyo tuko pamoja na hilo, tutalifanyia kazi. Lakini jengine la mwisho tumesema tunapata changamoto hii, nilisikia muda mrefu, leo nataka niwaambie kwamba Makachu mumeanza muda mrefu lakini hampati chochote. Na ni kweli hampati chochote. Tulichokipanga wizara mpaka sasa hivi, tunao mpango wa kujenga swimming pool kubwa uwanja wa Amani la kimataifa. Swimming pool hiyo watoto wataogelea chini, vijana mtaogelea chini, lakini juu tutaweka miundombinu ya kuhakikisha yale makachu mnaenda kuyapiga na staili zinaoneshwa. Sasa kwa sababu vijana oye, kwa sababu swimming pool itakuwa tumelijengea na watu hawawezi kuingia kama hapa wanavyokuja tu wakachukua picha wanavyotaka, manake watu wataingia kwa kiingilio, vile viingilio tunavikusanya vinarudi kwenu. Vijana oye! Lakini katika kurudi kwenu tutakusimamieni, mtafungua account, ikiwezekana tutahakikisha tunakutengenezeni miundombinu ya bima ya afya. Ni muhimu kwa sababu nyinyi mnafanya kazi ya hatari. Vijana oye! Mnapokuwa na bima ya afya, maanake kitokea chochote huna haja ya kwenda kuomba msaada kwa mtu yoyote. Mnapata kutibiwa kwa wakati na mnatibiwa kwa unafuu. Kwa hivyo tumesema kwa vipaji tulivyoviona hapa, tutatafuta wataalamu ambao wataweza kukufundisheni mafunzo yale ya kuokoa watu, rescuing session. Kwa mfano, Mungu atunusuru, ikitokea calamity yoyote hapa, vijana muwe sharp na mtasajiliwa rasmi muweze kuingia katika mafunzo ya uokozi na mtakuwa mnalipwa, hamtofanya kazi ya bure.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.